Right now tunadondoka madai hapa za Bongo Plus 255, ambapo ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo kwenye News Beat inatoka kwa Ferooz. Unajua mara nyingi sana tumekuwa tukizungumza na wasanii wakitoa ngoma zao, wengi wao wamekuwa wanazungumza kwamba ngoma zao sio kwamba wamekuwa wameimba 100% ni vitu ambavyo vinawahusu wao wenyewe. So kama utakuwa umefuatilia ma interviews nyingi za wasanii wengi sana, wamekuwa wanaelezea hilo kwamba anaweza akatoa ngoma na mashabiki wengi wanakuwa wanahisi kwamba pengine kile ni kitu ambacho anakipitia msanii, lakini wao kwa sababu ni watu ambao pia wanaishi kwenye jamii zetu, wanakutana na hizo story, wamekuwa wanaamua kuzitengenezea ngoma.
Mm. Mm.
Yeah.
Asa kitu moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinamtesa kwa muda mrefu sana Ferooz ni issue ya ngoma yake ambayo alishawahi kutoa, anazungumzia Starehe,
Yeah.
Mm.
ambao watu wengi
Ngoma kubwa kabisa.
Akanilipa mimi nipo kitandani starehe.
si unanielewa, ni moja kati ya ngoma kubwa
Yeah.
Kubwa sana.
sana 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 ambayo kiuhalisia watu wengi walishachukuliaga kwamba Ferooz bwana uone ana hili tatizo bwana, anaumwa ugonjwa, sio kama unanielewa vizuri.
Mm, sana.
Watu wanaona ni uhalisia.
Mm.
Na zamani unakumbuka pia ilikuwaga hamnaga mambo ya mitandao na nini. Kwa hiyo ukiimba hivyo watu wanaamini kabisa kwamba
Lakini yeah. Na ni pia ni kwa sababu video ya Starehe ukiangalia Ferooz alicheza uhalisia
Sana.
Yes, yeah.
sana.
Ali play part kubwa sana.
Yani sana, yani ilikaa yani so real.
Yeah.
Kwa hivyo yani watu kumisinterpret ni easy.
Yeah.
Yeah,
Hatari sana.
Aha.
sasa leo tumepiga story na Ferooz bana. Anasema hii ni moja kati ya kitu ambacho kimemwathiri sana kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana. Watu wamekuwa na huo mtazamo kwamba jamaa kaungua.
Watu wamekuwa na huo mtazamo kwamba jamaa kaungua na vitu kama
Maskini ya Mungu.
Alafu unajua mtu aliyeungua usimpime kwa macho, ndio maana kuna vipimo.
hivyo. Yes.
Wewe mwenyewe mara ya mwisho kwenda kupima
Unaona sasa?
Ni lini?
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 Leo kwenye Good Morning hapo ulisikia walikuwa wanaongelea hiyo kwamba unaweza ukapima na ukakuta labda hauna, lakini nenda kacheki tena baada ya
Hauna
Ya miezi mitatu.
miezi mitatu ukashangaa tofauti. Kwa hiyo ushauri, nenda kapime kila baada ya miezi mitatu.
Ndio maana huwa wanashauri miezi mitatu. Yeah.
miezi 3 kwa macho jamani.
Sasa usimpime mwenzako kwa kumuona kwa macho.
Lakini pia kwa sababu usimpime mtu kwa sababu tu aliimba ngoma ya design hiyo, yani
Yani unaamini huyu ndio
Kwa macho
ukachukulia kwamba huyu ndio
yuko hivi.
huko.
yuko hivyo
Mm.
Oh yeah?
Yeah man.
Ya, ni kweli na sasa unasema wimbo wa Starehe ndio ulisababisha mpaka watu wakawa wanahisi kweli nimeathirika, sio wakawa hadi sasa hivi kuna wengine bado wanahisi hivyo, wanahisi bado Ferooz anaweza kuwa ameathirika kutokana na ule wimbo niloimba. Na hata kuna sehemu nikienda zingine bado utakuta wanashtuka, mtu anaweza akashtuka kusema huyu alishakufa. Na kuna wengine unakuta mtu anakupa pole, umeona, pole sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado kuna watu wanafikiria ni kweli, na kutokana na uhalisia wa ule nyimbo. Na sasa pale ile nyimbo ilipotoka pale mwanzoni ndio ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, kwa sababu ilikuwa ina uhalisia sana.
The Switch.